God be lifted higher and above every rulers of this world. Tunakushukuru kwa wema wako. Umesema kwa neno lako ya kwamba if I be lifted up, I will draw all men. Bwana, tuko hapa. Draw men to your vineyard. Draw men to the hearts of worship. Draw men that they may know you better and better every day. Bwana, tunakushukuru, wewe ni Alfa na Omega. Asante kwa uwepo wako katikati yetu. Bwana, tumekusifu na maabudu ya moyo. Ayalaba zelabayanda aradaba shalabayande. Inua mikono yako mbele za uwepo wa Bwana, and if you can speak in other tongues, go on and speak in other tongues. There's a river in your belly. Stir it up. Stir up the river in your belly. The Bible says that inside your belly shall flow rivers of living waters. Ayapalaba zelamandalaba. This is your way. Repaliadaba zelamatanaya. We glorify your name. Even those that are watching online, distance is not a barrier. Connect unto this service. Lepalabaya. Heradaba. Come and speak to our hearts, Lord. Inua tu mikono yako na moyo wa unyenyekevu, mwambie Bwana, nena na mimi. Nena na mimi, litafsiri neno lako juu ya moyo wangu. Herapaya daba zelamandalaba. Eliakatana yana. I am just a vessel, Lord. Come and pour your spirit in my spirit, that I may speak of your counsel, that I may speak in the language that all the saints will understand. We welcome you, Holy Spirit of God. Be exalted. Be exalted, Lord. I feel the presence of God in our midst. Come on, stir up in your belly. We glorify your name. You who seated above all the principalities and the rulers of this world, we raise your banner higher. We raise your banner higher. Come and do what no man can do. Father, if there's anything that we need, it is to tarry in your presence. Where there's fullness of liberty, tarrying in his presence. Every now and then, tarrying in his presence. Ayadaba, saladabaya. Hey, Bwana, vibweta vya mafuta vijazwe na wewe. Vibweta vya mafuta. Ikiwa uliingia kwa ibada na moyo uliouandaa, Yesu akujaze tena. That you may walk in salvation boldly. That you may walk in salvation. Elipayana, Eliaparadaba, Ezalamakanama. Something is rising, something is rising. Ela nayane, Eradaba, Zepayadaba. Jesus said that these words I'm speaking, they carry life. They carry life. The word of God is gates. That is our gate. Ela palaba. Neno la Mungu ni malango ya kuingia kwenye neema yako. Neno la Mungu ni malango. Ay, ay, ay. Hey, shalaba. Nimekujua kama baba, pia kama rafiki yangu. Hey, Yesu. Nimekujua kama baba, pia kama rafiki yangu. Alapaya daba zilapana. In the name of the Father, in the name of the Son, and in the name of the Holy Spirit, and all the church say amen. Patia Yesu makofi mazuri. Transformation ni mabadiliko.
Ni kufanywa upya ndani kwa namna ambayo inaleta matokeo ya kiasili kuanzia ndani. This is not just an ordinary change. It's a complete inner renewal. A complete inner renewal. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba tunapookoka kuna kazi imeanzishwa katika maisha yetu. Na tunapoendelea na maisha ya wokovu, anaendelea kuikamilisha kazi aliyoanza. Bwana Yesu asifiwe. God wanted to open a door of transformation, so he had to bring salvation in the picture. You cannot be transformed unless you have the inner being, that inner power. Many a times we are fighting the battle of the mind. You want to be transformed, but your mind will not let you be transformed. Bwana Yesu asifiwe. There's just a mindset. Yes, uko kanisani. Yes, unakaa katika njia za Mungu. Ndio unafunga na kuomba, but a mindset. Transformation ina happen permanently. Bwana Yesu asifiwe. Change can be temporary. Someone can change today and rebel tomorrow. But transformation is a permanent thing. Once you are transformed by the blood, you are transformed. Bwana Yesu asifiwe. When we don't have the power of transformation, we are ought to give our bodies as a living sacrifice. And that is our text today. Romans chapter 12, verse 1 and 2. This was a weapon of transformation to the church. That in any way you want to be transformed, please offer your body as a living sacrifice. In those days of the Old Testament, they used to offer sacrifices of worship. Na wanapeleka wanyama, wanapeleka ndege, every kind of sacrifice ambayo ilikuwa inahitajika for a particular sin ama kitu ambacho kinasimama kama a mediator between you and that thing. So they used to offer goats, walikuwa wanapeana mifugo. Lakini Yesu alipoletwa kwetu, neema ya wokovu ilipotujilia, Yesu akafanyika sadaka. He is a sacrificial lamb that we may be whole again and again. Bwana Yesu asifiwe. And once your mind is renewed, you are able to do the perfect will of God, the pleasing will of God, and the good will of God. Unless you are transformed, kuna maisha hautaweza kutembea ya kiungu mpaka ubadilishwe nia yako. And that's why when we go there out for the evangelism, tukipata watu ambao wanaokoka, wanaokoka with their mindset. Wakija hapa, they go to a process of evangelism and discipleship. What is there in evangelism and discipleship? Transformation. Otherwise, it is very easy to go back to your own life. And there are so many people in salvation, more than 5 years in salvation, more than 10 years, but we are not transformed. We are still conformed to the system. You know, this world has its own strategy. This world has its own systems. Hii ulimwengu ina mikakati. Na hata there are so many people ambao wameokoka lakini waka compromise to the enemy, wanatumia mikakati fulani ili makanisa yaendelee, wanatumia mikakati fulani ili huduma zipanuke, lakini mkakati wa kweli ni neno la Mungu na ibada ya kweli. Hiyo ndio ibada yenye maana. Ndio Paulo anasema ya kwamba itoeni mili Yenu iwe dhabihu iliyo safi, ndiyo ibada yenye maana. In other words, there are so many services but not za maana mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So Jesus is in the picture. This is our model of transformation. Jesus is our model. Wakati tunamwangalia Yesu, we are ought to live a Christ-like life. Bwana Yesu asifiwe. And that's why the Bible says in John chapter 16 and verse 14, Roho atamtukuza Kristo ndani yetu. Yaani sisi hatuwezi kuishi vile tunavyotaka, lakini nguvu ya Kristo ndani yetu itatusaidia kuishi maisha ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Many a times the world want us to compromise. Lakini Mungu akitaka kukubadilisha, Mungu akitaka kukugeuza, atakuingiza kwenye darasa ili akutengeneze ufae kwa ajili ya ufalme. Na neno la Mungu ndiyo nguvu ya transformation. Pale kwenye neno la Mungu, nowadays shetani ameweka uzembe ndani yetu ya kwamba even a believer anaweza kaa one week without reading a scripture. Simply because the devil knows his tactics za kukuzuia wewe usome neno la Mungu, kwa sababu adui anajua by reading the word of God you will be transformed, your mindset will change, utafanywa upya. Kila kitu shetani anachopigana kwa Mkristo ni Mkristo asifanywe upya. Lakini ashukuriwe Yesu ambaye ni sadaka iliyo hai, alichinjwa kwa ajili yetu ili sisi tutakasike, ili sisi tupone. Hata kama unakuwa na vipindi ambavyo unaviona haufai machoni pa Mungu, kwa sababu ya sadaka ya msalaba, ile sadaka iliyopeanwa, Yesu akakubali kuifia dhambi, Yesu akakubali kuvunjika, akakubali kuteswa ili mimi na wewe tubadilike. Natangaza mchana wa leo nguvu ya mabadiliko kwenye huduma yako, nguvu ya mabadiliko kwenye maisha ya maombi. Sema he! Kuna nguvu ya mabadiliko. Unless you embrace the power, it can be able to have a room of changing your life. You can never be changed unless you open the innermost room and allow the power of transformation ikutransform. Ili waimbaji tusiimbe wa kawaida, tukiabudu hapa mbingu zishuke. It is the power of transformation. Aradaba salamakanaya liapatada basanaya. There's the power that is moving us. We are not moving in a carnal mind. Hatutembei kimwili. Ukitaka kuishi maisha rohoni, lazima uwe mtu wa rohoni. Ukitaka kufaidi neema ya kiroho, lazima uingie kwenye roho. Wao wamwabuduo Yesu wamwabudu katika roho na katika kweli yote. Haijalishi unapitia nini, endelea kumwabudu Bwana katika roho na kweli yote. Katikati ya moto mkali, wewe mwabudu Bwana kwa roho na kweli yote. Ipo neema inayotubadilisha. Wapendwa, hatukuwa hivi, tumekubali kuipokea nguvu ya kutubadilisha. Power of transformation. You can be in a church choir for so many years and still remain the same. You can be a visionary leader. Without the power of transformation, you lead in a carnal mind. Na ndio maana kiongozi yoyote lazima awe muombezi. Kuna vita utakutana navyo kwenye uongozi wako vya kiasili, na vingine vinahitaji nguvu ya ndani. Havihitaji akili, havihitaji kisomo, vinahitaji the power of transformation. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema in the book of Ephesians chapter 4 And verse 22 to 24, mufanywe upya katika roho na nia zenu. Hatuwezi kumpendeza Mungu tusipofanywa upya kwenye nia zetu. Biblia inasema ya kwamba si wote wamuitao Bwana Bwana watakao urithi kwenye ufalme. Ina maana tutaabudu na wao, tutatembea na wao, lakini kinachoonekana utofauti ni roho iliyo ndani. And that's why the Bible is saying, be able to test every spirit. The problem is not the types of friends that you have. The problem is in the spirit they carry. The problem is not having so many people around you. The problem is, what is the spirit in them? Geukia jirani yako mwambie, what is in your spirit? Wamebeba roho gani? Maana ile roho ninayoizungumzia ni roho ya Kristo, ni Roho Mtakatifu ambaye ana uwezo wa kukusaidia ya kwamba hata kama umeokoka, katikati ya changamoto, you cannot lose your tongue. Bwana Yesu asifiwe. Wapo vijana bado, maandiko yanasema ya kwamba there are still remnants in the God's vineyard. Bado kuna vijana, hata kama watu wanasema kuna vijana hawezi kukaa kwa utakatifu, nataka nikwambia kwamba tulikuwepo na wengine walikuwepo, na hata sasa bado kuna vijana wako ni wa zip, wako ni wa skirt. Linda utakatifu, kubali nguvu ikubadilishe, kubali nguvu imeze tamaa za mwili. Vijana wengi wanataka kutembea na nguvu ya Mungu, wanataka kukaa kwenye utakatifu, lakini they don't want to embrace the power of transformation. Ikamue hisia ndani yao. We are human beings. What matters is the spirit that you carry. You can be in the church and still fornicate. You can be in the praise and worship team na bado unachezea mwili wako pale nje. Lakini nataka nikwambia kwamba the power of transformation ikiingia kwenye maisha yako inakubadilisha kuanzia ndani, ina reflect mpaka ulimwengu wa nje. Ayadabasana mayanda. Ninasema ya kwamba hii nguvu ukipokea itakubadilisha. You will close your zip from the spirit to the physical world. Kile kinafanya vijana wanaanguka kwenye uchumba kabla waingie kwenye malango ya ndoa is the spirit they carry. Kile kinafanya wamama wanakosa kukaa kwa uaminifu, wanatoka nje ya ndoa, wababa wanatoka nje ya ndoa, ni roho ya mtu aliyobeba. Maana Roho Mtakatifu hawezi kukufungulia malango ya kufanya usherati. Roho Mtakatifu hawezi kukufungulia malango ya kuchafua vazi la wokovu tulilopewa wapendwa. Yesu aligharamika, Yesu aligharamika, alichubuliwa ili tupone, aligongwa mkuki ili tupone, taji ya miiba kichwani ili tupone. Let us value the power of transformation in our lives. Value the power. Unless you value the power, it will work in your life. Ukichezea wokovu na Mungu naye atakuachilia. You will be working in an office where you were fired long time ago. You are still in the office, yet you were fired. Na injili kama hizi watu hawapendi, lakini afadhali tuseme ukweli, because I'm a priest. Nikifika kwa baba ataniuliza maswala ya hapa. Kwa hivyo naongea na wewe. Kwa Sababu niko na mashtaka ya kujibu ya kwamba kwa Yesu unaweza kuulinda ujana. Msichana, si lazima ulale na mwanaume ndio akuoe. Wangapi wamelala na wanaume na wakaachwa? Lakini unaweza kuulinda utakatifu. Katikati ya watu ambao wanasema hakuna utakatifu, hakuna mabikira wa kiroho, naomba upatikane. Unayenitazama online, upatikane, upatikane. Wamama wapatikane, wababa wapatikane, vijana wapatikane. Erapaladaba. Heyadaba. Transformation means the renewal of our minds. We are here, we are worshiping, but our minds are dirty. Tunacheza vyombo, lakini mawazo yetu, akili zetu zinatenda dhambi na msichana pale. Tunatumikia Mungu, tunasimama kwa uaminifu, but the battle of the mind. Unataka kumtolea Mungu, you are a couple. Wewe unataka kumtolea Mungu. The other person is still battling with the battle of the mind. Anasema hiyo pesa yote uiweke kwa crusade, we punguza hiyo pesa. The battle of the mind. You can be couples, but spiritually you are not the same level. Ilibidi nimwambie Mungu aniweke level moja na huyu baba. Maana this man is a dangerous giver. Anapeana, unasikia kisu kinatoka huku kinakuja kinaunganika na cha mgongoni. Sijui kama Mungu anatoa yeye, roho yangu iko taabani. Nikamwambia Mungu, for the sake of my heart, we nisaidie tu, manake sasa nisaidie tu. Mungu akasema nitakusaidia. We gari likaenda. Nikamwambia Mungu, ah! Naona anaingia nyumbani na mfuko. Hey. Tell God to ambia Mungu, by the renewal of your mind, be ye transformed. Let us go back to Romans chapter 12. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo si vijana kuanguka kanisani, tatizo iko hapa. Akili, the battle of the mind. Ameokoka lakini kuna vitu, kuna vitabia amejishikia shikia, kuna vitabia haviachiki. Bwana Yesu asifiwe. Hata simu ambayo haina moto haiwezi kukusaidia. Vile vile Mkristo asiye na moto wa Roho Mtakatifu wa Mungu akiwa kijana anaweza kuanguka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katikati ya vijana ukiwauliza walioshinda vita, wapo. Wapo walioshinda. And they can stand boldly na waseme sijawahi gusa huyu mwanamke. Lakini vijana wa siku hizi wanataka upako, hawana gharama ya kuulinda. You cannot operate on the level of anointing that you cannot guide in your heart. The anointing you are praying God to give you is the very capacity ya kuilinda ili iendelee kufanya kazi. Lakini watu wanavitaka vitu vya Mungu na hawako tayari kukuruhusu nguvu ya kubadilishwa. Ni kijana msichana ako na wanaume zaidi ya wawili watatu na anataka aolewe na huyu mmoja wao. Mtaka vyote ni wewe umesema. Romans chapter 12 verse 1 and 2. Therefore I urge you, brothers and sisters, in the view of God's mercy, to offer your bodies as a living sacrifice. Nikawa kwa mkutano wa vijana, wakawa wananiuliza swali, Pastor Agnes, nawezaje kulinda ujana nikiwa kijana na niingie kwa malango ya ndoa nikiwa nimejiheshimu? Nikamwambia Romans chapter 12 verse 1, by the renewal of your mind, offer your bodies as a living sacrifice every morning. Yaani kijana, ukitaka kushinda ujana, mkikutana na mchumba wako wakati hamujaanza maongezi, Shikaneni mkono. As I therefore urge you, my brother, my sister, in the view of God's mercy, let us offer our bodies. The problem is in the offering the body as a living sacrifice. You are telling God from here and up and from here and down, offer it as a living sacrifice. This part, God, leave it for me. And God leaves it to you. And you can't conquer the territory that is there. Geukia jirani yako kama ni kijana, mwambie, can you conquer that territory without God? Why do you want to go for a battlefield? Bwana nakuomba. Bwana, chukua kuanzia hapa kwa kiuno. Bwana kwenda juu, na Bwana kuanzia hapa, Bwana kwenda chini. Haya malango Baba niwachie. Mungu akikuachia ukiwa kijana utashinda. That is the prayers so many of us are praying. The problem is in the battle of the power of transformation. Na unajua akili ya mtu, unajua unaweza zungumza na mtu masaa mawili na ameloka akili. Sijui kama unajua. Mwingine akaniambia, pastor, mchumba amenikula pesa. Pastor, huyu msichana nilikuwa ninampenda. Hakuna kitu sijawahi kumfanyia. Saluni ni mimi, nyumba anayoishi ni mimi. Nikamwambia, my son, the problem is not the girl that you are seeing. The problem is in the mind of that girl. Ameloka akili ya kwamba huyu hapa kwa upendo haingii. Namuingiza kwa room ya pesa, kwa room ya saloon, kwa room ya makucha. Yaani unatoshea room zote. Lakini ile itakupelekea malango ya ndoa ya uaminifu ameyafunga. Moyo. Tatizo ni roho iliyo ndani ya mtu. Si kwamba watu hawawezi kuishi katika maisha matakatifu, lakini how often have they offered their bodies as a living sacrifice? Tunataka tutembee na Mungu ambaye anataka kila asubuhi tufe, kila asubuhi tufe, kila asubuhi tufe na tufufuke na Kristo, lakini hatuko tayari kulinda uwepo wa Mungu. Haiwezekani wapendwa, mpaka tufikie level of viewing to God with mercy and to offer our bodies as a living sacrifice. Hiyo ndio siri ya kuingia kwa malango ya ndoa. Ukiwa kijana unaimba hapa, unatukuza Mungu, vijana wengine ni wahubiri. Ili uingie kwa yale malango, you have to offer your body every morning. Ukiamka asubuhi unasema, I offer my body as a living sacrifice. Mchana ikifika unasema, I submit my body as a living sacrifice, ili Mungu akusaidie, kwa sababu mwili wako usipokuwa dhabihu mbele za Bwana, hatuwezi hata maisha ya maombi. Utakuwa unaomba lisali moja, unashindwa na maombi. Lazima usubmit your spirit. Bwana Yesu asifiwe. You are supposed to make a decision that transformation power has to live with me. There's always an exchange. Once you give yourself to God, He gives you the power of transformation. Once you allow God to get into your spirit, ana uwezo wa kutakasa nia zako. Nia zako zianze kuwaza kama Kristo. Na ndio maana maandiko yanasema ya kwamba aliye ndani yetu ni mkubwa kuliko yule aliye nje. Nimekuja kukwambia kanisa, embrace the power of transformation. Ikupatie kile unataka. Utoke kwa ibada na neema, utoke kwa ibada na nguvu ambayo imewekwa ndani yetu. Hiyo nguvu itakusaidia. The battle of the mind, the battle of the body itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Failure does not just happen, but failure will always look for a mind. Failure will always look for a mind that can partner with. Na ndio maana inafaa ukuwe mtu muombezi.
It is good to have a prayer partner, lakini lazima ujue kiwango cha wokovu wake. Si kwa muonekano unavyomuona, lakini jua kiwango cha mtu ndio ufunge na yeye, ndio uombe na yeye kwa muonekano wa ndani, sio wa nje. Because nimekwambia failure will always look for a partner to partner with. And that's why the Bible is telling us that to test every spirit. We are ought to test every spirit. Before ujiingize kwa mkataba wa kibiashara na mtu, test the spirit in that man. Many a times we are falling into different traps kwa sababu hatujaangalia roho iliyo ndani ya mtu. Nimeangalia nikaona huyu ni mhuduma, nikaona huyu ni muombezi. Kwanza akiomba kanisani utafikiri ni generator, but have you tested the spirit? Kuna watu Mungu ataruhusu mtembee nao hivi, na kuna watu Mungu ataruhusu utembee nao ndani. Na afadhali utembee na yule wa ndani atakaye kusaidia kukua. Biblia inasema ya kwamba katikati ya wale wanafunzi Yesu akaamua kuchukua wachache wa ndani. Mungu alikuwa analinda, Yesu alikuwa analinda the transformation power. Unajua transformation power ndio ilikufanya ukasikia neno la Mungu, ukawa na ushawishi na ukaenda kuokoka. The same same power ikakushawishi kuokoka. The same same power itakusaidia kuokoka unless you continue embracing it. Otherwise unaweza kaa mahali ambapo pana neema nyingi, pana utukufu mwingi, lakini ukakosa kubadilishwa na ile nguvu simply because you have familiarity. Familiarity iko na ngome kwenye akili ya mtu. Hiyo ibada hata tukienda, hiyo ibada ya maombi hata watu wako wawili. Bwana Yesu asifiwe. Hata tukienda hiyo ibada, hata nisipoenda leo nikienda kesho ni sawa tu. The problem is the battle of the what? The mind. Biblia inasema holy and pleasing to God, this is your true and proper worship. Offering your body as a living sacrifice every day. It is pleasing to God, and it is a true and proper worship. Submitting your body to authority of Christ. May God teach us how to submit our spirit to the authority of Christ. Ili usitende dhambi, it is to submit your body to the authority of Christ. You no longer liveth, but Christ liveth in you. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi, na unajua mabadiliko yana changamoto zake. I want to give you a story of an eagle. An eagle has a mandate of living 70 years. Na akifika in the age of 40, inabidi afike mahali he is able to make a critical decision. Lazima afanye maamuzi mazito na makali, either afe ama aende mpaka juu ya kilele cha mlima cha mwamba, alafu akae into the process of transformation for 150 years. So it has a choice. Either I die or I renew myself. Bwana Yesu asifiwe.
Na sisi kama Wakristo lazima kuna tabia utasema nitazipeleka kwenye kilele cha mlima, niziache huko, nikae huko, Yesu anifanye upya, aondoe kila tabia inayonizuia kutembea naye. And after those days of consecration, your life will never be the same again. Huduma yako itabaki ya kawaida, lakini lazima ujitenge baada ya muda fulani. And now the eagle makes that critical change. Na anaamua ninaenda. Kwanza anakaa anafanya mahesabu. Anajua hapa. Bwana Yesu asifiwe. Anajua hapa. Ule mdomo wake, its beak grows so old that it cannot catch prey any longer. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. And even mabawa yake, it cannot soar higher again. Anakuwa mzito kwa mabawa na makucha yamezeeka at the age of 40, na anaona ya kwamba hawezi kushika mnyama vizuri. Akishika anateleza, akijaribu kupaa juu anashindwa, akijaribu kudona na mdomo anashindwa. Anaamua kwenda kilele cha mlima. Na sisi kuna vitu ambavyo tutajaribu tushindwe, lakini tutakapojitenga at that moment of transformation, kuna kitu kinaweza fanyika na maisha yako yakawa transformed. You will never be the same again. But unless you make a decision, lazima ufanye mabadiliko. Unless you allow the power of transformation. The claws were razor sharp. They are no longer sharp. Bwana Yesu asifiwe. Manyoya yake anashindwa kupaa kwa kasi. Either afe at the age of 40 ama aamue a painful period of 150 days ndo akuje akue mpya tena. Wapendwa, kuna vita tutapitia katika maisha yetu. Vitahitaji that moment of isolation. Vitahitaji kile kipindi chako peke yako. Eagle anaenda kwenye kilele cha mlima, ni yeye tu pale juu. There are no other eagles. Na anaanza kudona mdomo wake, anaupiga kwa mwamba, anapiga ule mdomo kwa mwamba mpaka mdomo unatoka. Na mdomo ukishatoka, the eagle is very patient, anangojea mdomo mwingine. Mdomo ukishaota, anaanza na makucha, anafanyia kazi makucha, anayapiga kwa mwamba, anayagonga kwa mamba, makucha yanatoka. Yakishatoka yanaota mwingine, anachukua mdomo, anaanza kuplug out the feathers. When the process is finished, the eagle becomes very vulnerable. But the eagle is always patient. Kwa sababu alideal na battle of the mind. Ya kwamba sitabadilisha mdomo na nirudi na makucha akiwa hivi na feathers. Nitahakikisha the full transformation of me has occurred. And after that, anaanza kumea mabawa mengine. He exercises the power. He exercises mikono. He exercises the beak. Anaona vinafaa, alafu anashuka. Lakini tatizo letu leo, Wakristo wengi, we don't have the time of staying alone with God. Atufanyie kazi. We are not giving transformation time to mold our life, to be molded by transformation. Lakini tunataka tu tukae katika wokovu na tabia zingine. Haziwezekani wapendwa. Roho Mtakatifu hawezi kaa mahali pana vitabia, mahali pana vitabia tabia ambavyo vitamkwaza. Hata katika enzi za kale maandiko yalikuwa yanasema ya kwamba malaika wa Bwana atawajilia na msimtie kisirani. Ina maana malaika angetiwa kisirani angekasirika hata auwe mtu.
Bwana Yesu asifiwe. Let the knowledge of God be exalted in our minds. Let it be exalted by the renewal of our minds. Let us go to verse 2. The problem is the mindset. The problem is our thoughts. The problem is our belief. Verse 2. Do not conform to the patterns of this world. Hatuwezi kuishi maisha ya wokovu sawa na vile dunia inataka tuishi. Disco imeingia kwa madhabahu na inaingia kwa siri bila waimbaji wenyewe kujua disco imeingia. Mziki huu mziki umeingia kwa madhabahu. Kina Pepe Kalle zile zilikuwa zinachezwa even with that melody iko kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ameingia kupitia akili. Wapendwa, hatuwezi kutingisha viuno na Roho Mtakatifu akashuka, lakini tukifanya ibada anashuka. Tukifanya ibada anashuka. Lakini tukitingisha viuno hawezi kushuka. It is either yule roho mwingine aje ama God to give way. Bwana Yesu asifiwe. And that's why wahuduma wenzangu tunafaa tushughulikie akili. Hata kamelodi kawimbo kakija kachuje kwenye akili. Kachuje with the power of transformation. Kakikubali moyo katapeana ibada. Kakikataa moyo akawezi kupeana ibada. Na ndio maana kama waimbaji tunafanya maamuzi makali kama ya tai. Tunaamua ya kwamba hata kama hii nyimbo ni tamu kiasi gani, kwa haya madhabahu hatutaiimba. Hata kama inakaa aje, mziki unakaa aje, lakini kwa madhabahu hatutauimba. Simply because we are transformed. Na tunataka ile nguvu ya transformation iendelee kufanya kazi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtoto umemlea katika njia za Sunday school, amegrow, amefika teenager, ameanza kuwa muasi, the problem is not the girl, the problem is not the boy, the problem is with the mind. Nia ya mtoto. And that's why tunasema we have classes za teens mentorship. Wakikuja hapa tunamfundisha neno la Mungu. Tunamfundisha kusoma hili neno na alielewe hili neno, ili akikutana na changamoto akiwa grade 10 na mzazi hayuko, he is able to say, the Bible says in the book of Psalms, I will not die but live to declare the goodness of God. Hajaisoma hapo, ni tabia ya mwendelezo, ni tabia ya mwendelezo, ili vijana wako wakae maisha utakatifu wakiwa kwa teenagers. Ni tabia ya mwendelezo. We are not transformed in only one service. And that's why we are here today. And after some few hours we will be there. Still transformation inaendelea. Na kama kungekuwa na ibada ya Tuesday na Friday, we will still come. Because of what? Transformation. You cannot be transformed in one day. Just imagine an eagle uses 150 days of transformation just to have the 30 years. Lazima Wakristo na sisi ifike mahali unaweza kujitenga ukawa kwa maombi. You grow in the word of God. You grow in prayer. You grow in worship. Unapotokezea kwa ibada, hatukufundishi kuinua mikono. It is already in you. Watu wakianza kuabudu, you raise. Ukiona tunakufundisha kuinua mikono, how to worship, transformation.
Let us gain dominion over what is fighting our minds. Let us gain dominion. Tukuwe na utawala wa kuitawala akili ambayo adui wakati mwingine anapenda kuitumia. Sema ya kwamba, na ndio maana huwa nasema hata ukiwa na rafiki, you have to watch your tongue. Mnaongea nini? Kuna maneno mengine ni malango ya kuingia kwenye akili yako. Uko na uchumba na mtu na anakuambia, can we have a supper in my place? Already ametupa mshale to the mind. Now you start renewing. I can go. Hakuna kitu kitafanyika. Inaweza kweli? You are speaking with your mind. The mind is telling you hakuna kitu kinaweza fanyika. Sapa tu. Sapa, we uliona sapa. You jitaka mkutano there. Sapa peke yake. Mi siwezi angusha vazi langu la wokovu. Na vile Pastor Agnes alinipatia microphone nikachapa praise na worship. Hiyo moto yote ya Sunday. Sapa peke yake. The battle of the mind. Shetani ameshadunga kamshale, sumu inaendelea kutembea polepole. Unajiamini peke yako kama jogoo to a man's house saa 3 ya usiku. Bwana asifiwe ndugu. Unajua unaingia vizuri. Let me get a dada whom I can call a ndugu. Kuja Emma. Roho Mtakatifu, the power of transformation ilikuwa kwa mind. Inaanza kuchafuka. Stand there. Inaanza kuchafuka. Unajua kwa nini I'm talking to youths kidogo? Because they are missing it to the point of youth. Yani ana miss tu hapa. Yani kuweka mguu tu. Alafu aingie kwa ndoa. Yani it's a very thin line enye inafanya youth mwenye alikuwa fire. And I want to tell you, don't brag when you enter here. Kuna vitu umekosa. Hata ukijipiga kifua ya kwamba I am okay, you are not okay in the spirit. Tayari uko na majeraha, na mtu akiwa na majeraha anastahili kukaa kwanza akuwe transformed, majeraha yapone, ndo aseme it is well. Otherwise you are lying to your spirit. You make it look as if it is well. Wengine waone, it is just this and this. Let me this and this. No. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna uwezekano uko kwa malango ya ndoa, ndio. You are laughing, you are doing everything, but you are still bleeding. You are still wounded. Because a wounded soldier can no longer go to the battlefield. Ukiwa umejeruhiwa na wewe ni soldier, lazima ukae kwenye kambi, ukae kwenye kambi siku moja, siku 10 kwenye kambi, uponywe majeraha, uwe sawa, mikono iwe sawa, miguu iwe sawa, ndio uchukue bunduki uingie vitani. Otherwise you'll be vulnerable. Ukienda vitani na mabandage, your vulnerability is very high. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo huyu amesharusha. Remember, kile ambacho kinapiganwa kwetu ni hatima. Shetani hawezi kukupiga kama hauna hatima. Anajua kuna nguvu ya transformation, na hiyo nguvu ndio hatima yako. Atatafuta kila kitu akupige, akupige kwa maombi uende chini. Kataa na maisha yako ya maombi, kataa na maisha yako ya utakatifu. Amua kutembea na Mungu, amua kukaa na Mungu, amua kujitenga na dunia. Hatuwezi kuishi kanisani na tukaishi kama watu wa nje. Hatuwezi kuvaa mavazi na tukavaa kama watu wa nje. Lazima nguvu ya transformation, Yesu adhihirishwe. Maandiko yanasema ya kwamba walionekana mwenendo wao ulikuwa unafanana na Kristo. Wakionekana tabia zao zilikuwa kama za Kristo. Enao shetani anataka kukuangusha usimalize na ushindi. Maana ukikosa kumaliza na ushindi unakosanga ujasiri wa mambo fulani. Anakumaliza huo ujasiri.
Anakuambia don't go. Unasema ai, ninaenda. Ukiingia mara ya kwanza kwanza unamsalimia hivi. Bwana asifiwe ndugu. Ukiwa nje ya mlango, shetani anakuambia ingia, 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 ingia. I'm making a way for you where there's no way. Because the devil knows how to copy paste. Unamsalimia, hey, Bwana asifiwe ndugu. Amen ndugu. Anakuambia kaa hapa. Acha nikae hapa. Shetani anakuambia kaa hapo hapo mwanangu. I'm making a way for you where there's no way. Kama kweli unataka kuulinda uaminifu, mbona ukae late hours kwa mchumba? Why don't you choose to go to an open place where it is also your security? Yaani uingie kwa hoteli lakini unasema ya kwamba tupatie kile chumba cha ndani, kile chumba kile kile. Na hoteli ni kubwa tu. Lakini because you are still battling the battle of the mind, your mind is not renewed. Na nyote wawili mshanaswa, hakuna mtu wa kuokoa mwingine. Wewe ndio unasema pale tunataka chumba cha siri kule, tunataka kukunywa soda tu. Why go here inside? Only soda. Why are you here inside? Only soda. If you are not giving the devil a chance. Si soda ikuinywe hapa karibu na reception. Penye kama we mwenyewe hauwezi kujisaidia, environment inaweza kukusaidia. Why are you going? Na unasema kuna kuanga na curtain hapa. Tufungie. Hey, Pastor Agnes alihubiri akasema tusijaribu kwenda kwa nyumba za wandugu. Wait, niwekee curtain. Between the gates of being a youth and the gates of a marriage, only a thin line. A very thin line. Either uingie ukiwa mshindi ama uingie kama umevunjwa mguu ama uingie hauna jicho moja in the spirit. And you are there seated comfortably. Choo ziko wapi? Na room za siku hizi ziko one bedroom iko na choo yake ndani. Kuna choo, unampita hivi. Naenda chooni. Saa 3 usiku. Asante. Kumbe flash inafanya. Kwa nafikiri ifanye. Hii kujilinda, sungejilinda mapema, uende mapema, utoke mapema. Maana lazima mpange mikakati ya harusi, lakini si mapema ndio best. Hai, ndugu, sasa nilikuwa ninaomba tukule, hata kukula sahani inawekwa huko. Acha nikulishe kidogo. Ai wewe hapana, tunangojea ile siku kubwa na masaa ni saa 4. Saa 4 inaelekea saa 4. Na anaenda Kawangware na ako Kayole na ni saa 4. Hata haoni atapanga magari mangapi kutoka Kayole na anaenda Kawangware saa 4. Ndugu, tulinde utakatifu ndugu. You broke the protocols kuanzia saa 1. You broke the protocols. Hey, sasa ndugu, nimeshakula mimi, wacha niende. Sasa saa 5. Na wewe si unajua ni mchumba wangu. Saa 5 unaenda wapi? Ai ndugu, najua Biblia inasema linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo ndugu. Wacha nikusaidie. Hata mama alihubiri, Pastor Agnes akasema linda moyo, maana ndiko kutokako chemichemi za uzima. Chemichemi za uzima uliziweka maji kuanzia saa 1 usiku. Hello youths. Hello. Am I helping the tomorrow's church? Amo anajaribu kukwambia tu, ai, sasa kama uko na pete ya uchumba nini kimebaki? Harusi ishatangazwa kwa mara ya kwanza, tumebakia na 2. Wewe wacha tu nini bwana, tufanye make test, road testing. Hata magari za Unique Driving School zinaendaga road testing. Ai ndugu, unajua, stop explaining yourself. Kimbia kama Yusufu. Run for your life.
So many youths don't want to run. Hata wengine ni wamama na wako na wanaume zao, lakini wakienda kwa wanaume wengine they don't know how to run. Run for your life. Wengine ni wababa, heshimu ndoa ya wengine kama vile unaheshimu ndoa yako. Heshimu waume wa wengine, heshimu wake za wengine, heshimu wasichana wa watu. Kama unajua utakuwa na uzao, heshimu mabinti wa watu. Hata kama una pesa, hata kama akaunti imejaa, linda mabinti wa wengine. Be your brother's keeper. Be that girl's keeper. Kwa nini uchezee mabinti wa watu na kuwadanganya haujaoa, na ushago uko na kamama umekawekea mpaka potri? Mama ako busy na kuku asubuhi, anakaakaa watoto lunch amewapatia chakula, anakaakaa oh, kuku anashughulia kuku, hata ana time ya kwenda saluni, ako na matuta, anashughulikia kuku. Akija kushughulikia kuku amechoka. Watoto saa 10, ui, mami uniform yangu ni chafu, anaingia kwa kufua. Akimaliza kufua anaingia kupika sapa. Na wewe uko hapa, you are not the keepers of wasichana wa wengine. Natangaza kwa mamlaka ya Yesu, hizo pesa Yesu alikupa, ulinde nazo familia yako, ulinde nazo watoto wengine, si kuharibia hatima, na unajua hauwezi kumuoa. Wamama, niwape siri, niwape siri wamama. Ukiingia kwenye maombi, mwambie Bwana, I'm the one who holds the button of off and owning the generator. Lord, I am here for you. I am the one who has the gate. Akitoka funga geti, akiingia funga geti, akitoka funga, akiingia funga, akienda nje kaputi, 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 kaputi. Kwanza anatukanwa huko, anaambia sijaona mwanamume mjinga kama wewe. Alafu unamwambia Mungu, kama vile ametamkiwa hiyo aibu aibebe kwa kichwa Mungu. Hiyo aibu atembee nayo, aingie nayo kwangu Bwana. Hiyo aibu imtangulie, akikaa kwangu akitoka aibu iende naye. Bwana, aibu, aibu, aibu. Unajua saa hizi wamama, saa hizi si muda wa kusema namwachia Bwana. Fanya na Bwana. Majira ya kumwachia Bwana mume wako yaliisha. Saa hii tunafanya na Bwana. Bwana, niko hapa. Ukihitaji mtendakazi, Baba niko hapa. Let's gain dominion over every territory that is fighting our minds, over every territory that is fighting our hearts, that we may be transformed by the renewal of our minds, that we may be able to test and approve what God's will is. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mtu wa maombi, you will be able to test every spirit. But because macho ya rohoni hayako, we are not able to test some spirits. Unaingia kwa mkataba wa mtu amekuangusha mara ya kwanza kibiashara, na bado kuna vitu ambavyo wapendwa si vya kupuuzia, ni vya kutilia maanani. Kuna vitu lazima uvifanyie kazi. Na ujue huyu tumefungua naye biashara, amekula mtaji, amekula na kile tulitegemea. Next time unafungua na yeye ukiwa na nini? Ukiwa na ufahamu, akili yako ikiwa sawa. Sasa mwisho unasema, lakini ndugu, sasa ndugu, basi wewe unalala bedroom kwa kitanda, mimi nitalala kwa kiti. Anakwambia, mrembo kama ulale kwa kiti, wewe nenda kitandani, mimi wacha nilale hapa sitting room. Ni sawa ndugu, Tena ukifika huko unawasha moto wako wa makaratasi wa maombi. Bwana, Yesu, ninakuomba Baba, nakutuma hapa Mungu. Na wewe mwenyewe umejiingiza kwa makana ya simba. Unamtuma Mungu yupi akutoe kwa makana ya simba? Na umejiingiza mwenyewe. Baba, umesema kwa neno lako, adui amepanua mdomo. Bwana, nataka kutumeza. Niko hapa Bwana. Oh, kwa mdomo wa simba. Geukia jirani yako mwambie hiyo maombi ungefanya mapema. Mwambie hiyo maombi imechelewa. Kitambo ufanye maombi umalize, ni asubuhi jua limewaka. Bwana Yesu asifiwe. Transformation. Let us approach the word of God with deep mysteries in our hearts of transformation. Kabla utende dhambi, kuna hii roho ya transformation huo inakusaidia. Lakini mara nyingi hii roho tunaifanya nyamaza, nina mamlaka, nyamaza. Nyamaza. Unaingia inakwambia, ai, umeamua kabisa, unajua umeolewa lakini, yaani umeamua kabisa kwenda kwa Kisabengo na unajua umeolewa lakini. Nyamaza. Nyamaza. Roho Mtakatifu akipigwa mara mbili mara tatu anasema, ah, Baba nimekuja. Ule msaada ulisema nipeleke Baba pale, msaada ukubaliki. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu atusaidie kanisa la leo. Si Mungu atusaidie kanisa la leo. Simama kwa miguu yako. Si Mungu atusaidie kanisa la leo, ya kwamba ibada ya leo kila mtu ajitafutie mlima wake, kila mtu ajitafutie mwamba wake, aende anoe mdomo, aende anoe makucha kama tai, aende atoe mavazi ya kitambo. Utoe yale mavazi yanakufanya uasi, utoe yale mavazi yanakufanya ya kutenganisha na Mungu, alafu ukae kwa muda, Roho Mtakatifu akuhudumie, na unapotokelezea neema yake ina uwezo wa kukubeba. Neema ya Mungu ina uwezo wa kukusaidia. Inua tu mikono yako mbele za Bwana, mwambie Bwana, fanyia kazi mavazi yangu ya wokovu. Nataka kusikia tu kila mmoja akiomba. Erapalaba zelamayanda. Yesu mfalme wa amani, wewe uliyetetea wengine kwenye malango ya ndoa, desperately kuna wengine wanakuomba Yesu wasaidie. Wewe uliyesaidia watu kukaa kwa ndoa, wengine ni watumishi wa Mungu, wameishi kwa uaminifu na ndoa zao miaka zaidi ya 30. Wengine Bwana wanashindwa na maombi. Mtu akiwa kanisani anaomba, anashindwa ni nini kinaendelea, nikiwa nyumbani siwezi kuomba. The problem is the renewal of your mind. Just allow the spirit of transformation to do a transformation in your characters. Let your integrity be made whole by the power that is above every principle. Enda tu mbele za Bwana, enda tu mbele za Bwana. Mwambie Bwana, nifanye upya. Nifanye upya ili niweze kuyafanya mapenzi yako. Nifanye upya ili niweze kuenenda katika mwenendo wako. E Bwana, tusaidie. Wako wapi vijana makanisani ambao wameulinda vijana, ambao wanaweza kusimama kama nguzo, wakahubiria vijana wengine, wakawapatia principles of winning? Wako wapi wamama ambao wanaweza kuwasaidia wamama wengine kushinda vita vya ndoa, wababa wengine kushinda vita vya ndoa? Changamoto zipo nyingi, lakini ipo nguvu ndani yetu ya kutubadilisha. Embrace the power of transformation. Embrace the power of transformation. Kuna tabia zingine huwezi kuacha unless the power of transformation iko katika mwili wako. Nitavu mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, Oh, mioyo yetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee.
Basi enda mbele za Bwana mchana wa leo katika jina la Bwana.